Kikao cha dharura cha watu wawili muhimu zaidi kwenye benchi la ufundi la klabu ya soka ya Young Africans. Yuko hapo mwalimu mkuu, kocha wa makocha Profesa Mohamed Nasreddine Nabi akiwa sambamba na msaidizi wake mwalimu Cedric Kaze. Amewahi kuwa maarufu kwa jina la Kaze Lona wakati anajiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kipindi kile, akihusishwa na namna ambavyo amewahi kuhudumu kwenye academy ya FC Barcelona kule La Masia nchini Uhispania, kule Barcelona nchini Uhispania. Wanajadili na kuteta jambo kama ambavyo unashuhudia hivyo akizungumza jambo. Hapana shaka wanachokizungumza hapo ni kuelekea mchezo wa hapo kesho baina yao dhidi ya Tanzania Prisons, maandalizi yake ya mwisho na jinsi ambavyo wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanawapa furaha mashabiki wa klabu ya soka Young Africans, wanawapa furaha wananchi katika sherehe zao muhimu zaidi za kutawazwa kuwa machampioni na kukabidhiwa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambao hapana shaka ya aina yoyote kwamba jukumu lao kubwa ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda sambamba ama kinakwenda sawa sawia. Wanajadili vile inavyowezekana. Kumbuka mwalimu Nabi amekosekana ama alikosekana kwenye mchezo uliopita dhidi ya kikosi cha Mbeya City, mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya magoli 3-3. Amerejea kujiunga na kikosi na sasa ameanza rasmi majukumu yake halisi ya kuhakikisha kwamba anasimama kwenye benchi la ufundi la kikosi hicho kuona namna gani ambavyo maandalizi yanakuwa sawa bin sawia. Profesa Mohamed Nasreddine Nabi pamoja na Kaze Lona, watu wenye majukumu yao ya kuona jinsi gani ambavyo wanatengeneza kila linalowezekana kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Wakati huu mazoezi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans yakiwa yanaendelea hapa katika uwanja wa CCM Sokoine jijini Mbeya kuelekea kwenye mchezo hapo kesho baina yao dhidi ya Tanzania Prison. Unamshuhudia hapo kocha wa viungo wa kikosi cha Young Africans akiwa anapanga panga vitu vyake kuhakikisha mambo yake ya kiufundi yale ambayo huwa anasimamia kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawia, basi inakuwa muhimu kwelikweli kwa upande wake. Klabu ya soka ya Young Africans wanafanya maandalizi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kuhitimisha mzunguko wa 30 wa kikosi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara pale ambapo watakwenda kukutana dhidi ya Tanzania Prison. Lakini kesho mchezo huo pia muhimu ambao hapana shaka yoyote kwamba una jukumu kubwa la kuhakikisha furaha kwa wananchi katika kutawazwa kuwa mabingwa, lakini vivyo hivyo pia kuona ni jinsi gani ambavyo itakuwa sehemu nzuri ya furaha kwa wananchi. Huku pia kuna mchezo unaendelea baina ya watu watatu, yuko hapo nyota Stephane Aziz Ki, kiungo mshambuliaji Mudathir Yahya Bas pamoja na mlinda mlango Djigui Diarra, screen protector, mlinda mlango bora wa mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2022 2023. Wakati huo huo Stephane Aziz Ki pia nyota kikosi cha Young Africans ukiwa wanashuhudia hapo wakiwa wanacheza kadiri wawezavyo kuona namna gani ambavyo maandalizi yao yanakuwa mazuri kweli kweli kuhakikisha kwamba kesho shughuli ya burudani kwa wananchi inakuwa sambamba ama inakuwa vizuri kweli kweli. Stephane Aziz Ki kwenye mchezo uliopita alikosekana kwenye mchezo ule, hakucheza, lakini pia mlinda mlango Djigui Diarra pia hakucheza, jukumu lile likisimamiwa na mlinda mlango nambari 3 wa kikosi hicho Johora, naye pia akiwa sehemu ya wachezaji waliohusika katika mchezo ule uliotamatika kwa sare ya kufungana magoli 3-3. Wakati hapa unamshuhudia MVP wa msimu uliopita Yannick Bangala Litombo, nyota mkongomani kiungo wa ulinzi wa kikosi cha Young Africans hapo akiwa naye na jukumu la kuhakikisha kwamba anafanya maandalizi kuelekea kwenye mchezo hapo kesho, na maandalizi muhimu ya kila kitu kinachowezekana ili mambo yawe mazuri na kila kitu kinakuwa sawa bin sawia kwa upande wa Young Africans. Mlinda mlango Metacha Boniface Mnata unamshuhudia pia na yeye pia mmoja wa walinda milango mashuhuri kwelikweli Tanzania, kwa na ubora kwelikweli akijiunga na kikosi cha Young Africans kutoka Singida Big Stars kwa mkataba mkopo wa miezi. Baada ya hapa tutafahamu kwa sababu miezi 6 inajumuisha pia na kuhitimika kwa msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Pengine itakuwa namna gani, ndicho ambacho tunasubiri. Wakati huo huo pia unamshuhudia Babu Kaju pamoja na meneja wa kikosi cha Young Africans Walter Harrison wakiwa na majukumu ya hapa na pale, lakini meneja naye anaonyesha ufundi wake kuona namna gani ambavyo anaweza kufanya yaani kwamba ile jukumu alilopewa ndani ya kikosi cha Young Africans kwamba si haba, wamechagua mtu sahihi kwenye manage ama kuwa meneja kusimamia wachezaji. Meneja wa kikosi cha Young Africans Walter Harrison na yeye pia akiwa na uwezo huo kama ambavyo unashuhudia hivyo. Nimekuambia tu kwamba haya ni maandalizi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2022 2023.
Bingwa mara ya pili mfululizo baada ya msimu uliopita pia kutawazwa kwa machampion, na ni katika uwanja huu huu ndio walikokabidhiwa ubingwa wao. Kwa hivyo hapana shaka yoyote kwamba wanarejelea kumbukumbu ya msimu uliopita na ubora wao utakuwa muhimu kweli kweli. Mlinda mlango GDR, mlinda mlango bora wa msimu uliopita, lakini pia ana sifa zote za kuwa mlinda mlango bora pia kwa msimu huu wa mwaka 2022-23, japo pia haimaanishi kwamba ndiye atakayechukua. Tusubiri usiku wa tuzo utakavyoamua. Babu Kaju, Salum Abubakar Shua Boy ambaye amepishana na nyota aliyewahi kuzungumza kuwa anapenda sana kucheza naye pamoja, Faisal Salum Abdallah ambaye tayari ametangazwa rasmi kujiunga na kikosi cha Azam Football Club. Wakati huo unashuhudia benchi la ufundi Profesa Mohamed Nasreddine Nabi akiwa anashuhudia kwa ukaribu zaidi namna ambavyo kikosi chake kinafanya maandalizi ama kinatengeneza maandalizi muhimu kuhakikisha kwamba hali inakuwa nzuri kwa ajili ya